Hotuba yangu ya leo nitazungumzia taadudu zaujat, kuoa mke zaidi ya mmoja, athari iliyokuwepo katika jamii walipoamua kuacha jambo hili, madhara yaliyopatikana na yapi ni masharti ya mtu anayetaka kuongeza mke zaidi ya mmoja. Laisa kullu insan muahal. Tambua kwanza, sio kila Muislamu inapaswa aoe zaidi ya mke mmoja. Wengine ni haram aslan, hawatakiwi isipokuwa wabakie na mmoja. Annasu nafaru minha, wengi wa watu wakaikimbia tabia hii na khulqi hii na sheria hii na sunna hii ya kuongeza mke zaidi ya mmoja, taklidan wa tashabuhan biadaillah, na yote ni kuigiza na kujifananisha na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Family ni vipi? Mke wako mmoja, watoto wako wawili, nyumba yako na usafiri, umemaliza, raha kabisa. Wakaja kutuwekea mfumo kamili wa family, na kuwaje sasa? Ni mke na mume tu. Kwanza tambua, hakuna khilafu baina ya maulama wala hakuna mwana wa chuoni hata mmoja, bali aya imekuja wadhih na dalili imekuja bayin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahid, na oeni wale mnaowapenda mnaovutika nao, wawili, watatu, wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, lakini mkiwa mna hofu na uadilifu basi bakieni na mmoja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa zaidi ya mke mmoja. Masahaba ridwanullahi alaihim wengi wao, asilimia kubwa walioa mke zaidi ya mmoja, na wale waja wema waliotangulia, ikawa mfumo ndio huo fi kulli asri, katika kila zama ikawa ni jambo maaluf, jambo la kawaida kabisa. Unajua jambo gani lilokuwa sio la kawaida? Ni mtu kuwa na mke mmoja. Ikawa anashangawa katika jamii, una mke mmoja, kwa nini? Kwa nini huoe wawili, watatu mpaka wanne? Lakini mezani katika zama zetu imebadilika. Mwenye mke mmoja ndiyo tumezoea, mwenye zaidi ya mmoja hilo ndiyo limekuwa jambo sio la kawaida tena. Kwanza tambua, yuhsinu rajulu ila almar'a, katika njia ya kumfanyia mwanamke wa Kiislamu wema na ihsan ni kumsogeza akawa miongoni mwa wake zake, ukamsimamia mambo yake na mahitaji yake, ukamtimizia matamanio ya nafsi yake. Na mwanamke wa Kiislamu kubakia bila ya mke, taarudhan lilfitan, ndiyo yuko wazi atakapokumbwa na kila aina ya fitna na kila aina ya vishawishi. Hakujawahi kupokewa katika historia ya Kiislamu kama kuna mwanamke mwenye dini yake na uchamungu wake akaudhika pale mume wake atakapoongeza mke wa pili. Kuudhika na kuchukia ndiyo ninalolizungumzia, sio wivu wa wanawake. Wivu ni kitu chengine, kuudhika na kuchukia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu chengine. Kwa wivu wa mwanamke halaumiwi mume wake akiongeza mke, lakini hatakiwi kuchukia, hatakiwi kuudhika kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichotokea, wanaudhika na wanaichukia sheria hii. Hinama dhaufa din, dini ilipodhoofika na akida ikayumba na imani ikawa ya chini, basi wakaichukia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala.